Siku ya mwananchi ni siku nzuri na haikosi vitu vizuri. Dada umependeza, uko vizuri sana na uso wako mweusi. Kitu ambacho kimekuvutia leo na unaenda kukitazama uwanjani pale.
Na
Siku kubwa iko hii, siku ni kubwa kiasi gani kwako leo tangu umeamka mpaka unavuta uzi wako kwenda kuvaa kitu ambacho ulikuwa unakiwaza mpaka unakuja uwanjani leo?
leo nimeamka na furaha sana. Leo siku yetu ya wananchi, Yanga Day.
Siku yenu. Kitu gani ambacho unakifikiria kwa ukubwa zaidi kwenda kukiangalia uwanjani leo?
Furahia cha leo na naenda kutambulisha wachezaji wangu wazuri, timu yetu imesajili vizuri. Nachofurahia ni hicho, yani naenda kutizama.
Chama lako unaliaminia kabisa.
Yani napenda chama langu kuliko babangu mzazi. Nalipenda chama langu na naliaminia, na leo tunaenda kutambulishwa majembe yetu mapya huko ndani.
Hebu nitajie wachezaji watatu katika yale majembe yenu mapya ambayo mmesajili msimu huu.
Aziz Ki na Bigmana Kambole.
Big Limana, Kambole. Uko vizuri dada?
Niko poa kabisa.
Umependeza na uzi wako wa njano.
Asante, huu ndo uzo wa mwananchi.
Leo ni siku nzuri, kitu ambacho nadhani kitakufurahisha zaidi kuliko vyote leo ni nini?
Leo bwana kumuona Aziz Ki.
Umeona?
Aziz Ki.
Kwa tangu unatoka nyumbani leo ulikuwa unamwaza Aziz Ki.
Hamu yangu Aziz Ki, maana ilikuwa mambo mengi sana, mara anaenda huku, mara anaenda huku, hatimaye katua Jangwani.
Kabisa. Na kwa jinsi ambavyo unajua kikosi chako, unawaambiaje wale wapinzani wako wekundu ambao wanakuja Jumatatu na kufanya jambo lao hapa?
Kwa ufupi wenyewe wanajua. Usajili wanauelewa. Sasa yani washafungwa tayari. Yaani tarehe 13. Tayari tumemaliza shughuli.
Mziki
Wanatujua, mziki wanaujua. Maya yuko vizuri sasa hivi hatari. Mziki wanaujua.
Na alienda nyumbani.
Kuna bia.
inaonekana mna imani na kikosi ambacho kimesajiliwa msimu huu.
Yaani tunajiamini 100%. Maanake kila mwana Yanga unayemuona sasa hivi, kila anavyotembea, anatembea kifua kipana kwa sababu
Sababu wanajeuri kabisa.
timu nzuri. Timu ya kijana, rais kijana.
Kwa vikombe vyote vya ndani na vya nje.
Tunafyagia tu kama kawaida yetu.
Sio kwamba tutaishia hapa hapa kwa Mkapa, kule ndege hatutapanda.
Wajipange. Sisi tuna malengo yetu. Usajili huu usifikiri usajili wa lele mama huu. Huu usajili yani watu wameona mbali, watu tunaenda kimataifa, ndio maana ukaona usajili wa kisawasawa. Watu wametumia akili nyingi sana usajili huu.
Bana, watu wametoka makwao, lakini kilichowaleta sio tu kufika hapa uwanjani, lakini kuwatazama wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na klabu ya Yanga. Umesikia jina ambalo linatajwa sana ni Aziz Ki na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa ambao leo wataenda kutambulishwa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Yanga wakivana na Vipers katika mchezo huu wa kirafiki katika siku hii ya Yanga Day. Hii ni Kitenge TV.